Majina naitwa Mhandisi Upendo Omary Lugongo, meneja wa RUWASA katika mkoa wa Tanga. Katika wiki hii tunaenda kuanza mwaka mpya wa 2022 mkoa wa Tanga kupitia wakala wetu wa maji RUWASA tumeweza kuingia mikataba 16 yenye thamani ya bilioni 8.2 ambayo itawezesha kwenda kujenga miradi ya maji katika vijiji 33 vyenye wakazi jumla ya wakazi 95,000 ambao ni sawa na asilimia 3.9 ya wakazi wa Tanga. Katika fedha hizi ni fedha za aina tatu, ambapo kuna fedha za mfuko wa maji National Water Fund zitajenga miradi 9, alafu kuna fedha za IMF tutajenga miradi 6, alafu kuna fedha za PBR Payment by Result tumeingia mkataba mmoja. Kwa hiyo jumla ya mikataba yote ambayo tunafunga ndani ya wiki hii ni mikataba 16 na tunaenda kupeleka maji kwa watu 95,000 ambao ni sawa na asilimia 3.9 wakazi wa Tanga. Tutajenga matenki yapatayo 30 na tutajenga vituo 252 katika kuhakikisha jamii kubwa inafikiwa na huduma ya maji. Pia taasisi za serikali zaidi ya 30 zinaanza kufikiwa pamoja na maeneo ambayo ni ya umma, watu waweze kuteka maji karibu ndani ya umbali ambao umetamkwa kwenye sera, lakini kuhakikisha pia masuala ya kiuchumi yanaenda kuimarika katika jamii zetu vijijini, kwa maana watu watapunguza ule muda wa kuchukua maji mbali na kuteka maji ndani ya muda mfupi ili waweze kushiriki shughuli zingine za kiuchumi. Kiujumla, tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa kuendelea kutuongoza, tunamshukuru waziri wetu wa maji, tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa na viongozi wote katika sekta ya maji, bila kusahau mama anasimamia jambo hili kwa karibu, kwa sababu ni jambo ambalo linaenda kuokoa wanawake wengi vijijini na tunaenda kuimarisha ule uchumi ambao tuko wakati, basi uweze kufika uchumi wa juu na wananchi wa Tanzania tukafaidika na maisha yetu ya kila siku.
Sawa, wito kwa wasimamizi ambao ni ma-DM, unasema kitu gani katika wilaya husika ambazo miradi hii inaenda kutekelezwa?
Ikumbukwe jana tulikuwa na mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa alisisitiza mameneja wote wa wilaya kuhakikisha miradi hii inatekelezwa kwa wakati, lakini iwe na viwango ambavyo tumekubaliana katika mikataba, na mwisho value for money iweze kuonekana kwa kazi ambayo inaenda kutekelezwa na wakandarasi. Kusiwepo na ubabaishaji na kusiwepo na vitu vingine ambavyo haviko ndani ya mikataba.
Okay, issue ya manunuzi inakuwepo kama inachelewesha baadhi ya miradi kutekelezwa kwa wakati. Kwenye issue ya manunuzi na mikataba ambayo ingia hii unalizungumziaje?
Kila kitu ni mipango. Mpango wa manunuzi umetekelezwa kulingana na mpango ulivyo, kwa hiyo hamna ishu ya manunuzi iliyochelewesha mikataba kwa kipindi hiki. Tunaenda vizuri na miradi itaendelea kutekelezwa kama tulivyoipanga katika mpango wa manunuzi.
Sawa, neno la mwisho tunaelekea 2022, RUWASA mna neno gani?
Neno kubwa, tunakumbuka mwaka huu 2021 tulikuwa na changamoto kubwa ya kiangazi, vyanzo vingi vya maji vimepungua. Kwa hiyo tunaendelea kuisisitiza wananchi, nikiwa pamoja na mimi na wewe na watu wengine, tuendelee kutunza vyanzo vya maji, kwani maji ni uhai, lakini maji ni maendeleo kwa uchumi tuliofikia, uchumi wa kati. Kwa hiyo tuendelee kutunza vyanzo vya maji, tuvilinde na tuweze kuelimishana kati yetu sisi ili vyanzo vya maji viwe endelevu na miradi ya maji iweze kujengwa na iweze pia kuwa endelevu, kwa sababu bila maji maana yake miradi maji bila haitakuwepo, na bila maji hatutakuwa na uchumi wala hatutakuwa na uhai. Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza wananchi wa Tanga pamoja na wale wa Tanzania yetu nzima tuendelee kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu maji ni uhai, maji ni uchumi.
Sawa, Wasafi FM unawaambia kitu gani kuelekea mwaka 2022?
Mimi nawashukuru sana Wasafi FM kwa sababu nafanya nao kazi kwa pamoja. Nawashukuru viongozi wote wa Wasafi kwa sababu habari zangu zote zimekuwa zikionekana vizuri na watu wameendelea kuziona. Mkoa wetu wa Tanga tunaendelea kuimarisha sekta ya maji na tunaomba muendelee kutoa makala zaidi za utekelezaji wa miradi ya maji katika mkoa wetu wa Tanga.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.